Mzee wa pili, mzazi wa pili ambaye atawakilisha wazazi ambao vijana wao wanaimba hapa, nikimuomba asogee hapa kama bado yupo. Mzee wangu Mkono, Mzee Kia, Mzee Kia ujiandae, akitoka Mzee Mkono, Elda Kia tafadhali.
So Elder Mkono has daughters that sing in this choir. He's going to speak as a parent, and after Elder Mkono, Elder Kia shall be next.
Huyu kaka yangu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na wife, si wife yuko wapi? Wife njoo. Aje. Mungu aitubariki
So God blessed us.
katika watoto wetu watano
Among our 5 children
ambao Mungu alitubariki,
that God blessed us with,
tuliwafundisha kuwa waimbaji katika kwaya ya kanisa.
we taught them to be singers in the church choir.
Tuliko kuwa katika makanisa huko nyuma,
When we were in churches back in the days,
tuliwanunulia keyboard,
we bought them the keyboard.
tukawatafutia walimu wa kwaya
We found teachers to teach them,
wawafundishe kumwimbia Bwana.
to teach them how to sing to the Lord.
We are very proud kwamba mabinti zangu hao wawili bado wanadumisha hiyo jadi.
Tunajivunia that my 2 daughters still follow that particular way.
Mimi mwenyewe nilikuwa naimba sauti ya sita.
I was not a good singer.
Mke wangu alikuwa anaimba ya pili.
My wife used to do alto.
Sasa nafurahi sana watoto hawa wanapoendelea kumfanyia kazi Bwana kwa njia ya nyimbo.
I'm grateful the way my daughters do work for the Lord.
Waimbaji wengi hapa wanakuja nyumbani kwangu,
Many singers here normally come to my home.
na mimi nafurahi sana wanapokuja kwangu.
And I'm happy when they come to my place.
Nitanunua CD moja tu
I will only buy one flash disk
kwa shilingi 200,000.
for 200,000 Tanzanian shillings.